Karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu, na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ucomment. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia vile vile kama ambavyo ni ada na sheria kuhakikisha na kuletea zile habari, story na matukio yote ambayo yana trend kila siku. Basi siku ya leo mpenzi mtazamaji, nimekuletea habari ambayo nimeipata hivi punde. Sasa je, hiyo habari inamhusu nani na chanzo ni nini na imekuwaje kuwaje? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho na usubscribe, kisha tuendelee na habari yetu. Mpenzi mtazamaji, kwanza kabisa kama ambavyo tunafahamu, Nasib Abdul almaarufu Diamond Platnumz amezaa na wanawake watatu, na mwanamke wa kwanza kuzaa naye ni Zarithebosslady, ambaye huyu amemzalia watoto wawili, Tiffah na Nillan, na mwanamke wa pili ni Hamisa Mobetto, huyu amemzalia mtoto mmoja, Dylan. Lakini pia vile vile Tanasha Donna amemzalia mtoto mmoja Diamond ambaye ni Nasib Junior. Sasa tukiachana hayo, siku ya juzi ya tarehe 2 ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz. Na kama mpenzi mtazamaji ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya social medias, kama vile Instagram na mitandao mingine, hakuna mwanamke yeyote wa Diamond Platnumz ambaye amezaa naye kamuish ama kamtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa kwa kuposti picha katika akaunti zao za Instagram, yaani wote kimya mpaka siku ya birthday ya Diamond kuisha. Sasa hii inaashiria nini au inamaanisha nini? Ngoja nikuambie mpenzi mtazamaji. Kitendo cha Hamisa, Zari na Tanasha kutoposti picha za Diamond Platnumz katika siku yake ya kuzaliwa, yaani siku ya mfano wa Diamond Platnumz wa kuzaliwa. Hii ni kwa sababu wanawake hawa ambao wamezaa nao Diamond Platnumz wameshaungana, na kuungana kwao kuna maana kubwa katika upande wa watoto, yaani kutowatenganisha watoto wakati baba yao ni mmoja. Kwa mfano tukiangalia sasa hivi Tanasha Donna na Hamisa Mobetto, ushoga umenoga, yaani mpaka wanafanya biashara pamoja. Hamisa anamshonea Tanasha nguo na kumtumia nchini. Sasa hili ni jambo zuri, lakini pia Zari ameweza kuungana na wenzake kwa kutomposti Diamond Platnumz katika siku, na Zari aliweza kuulizwa na mashabiki kwa nini hajamposti Diamond Platnumz katika siku yake ya kuzaliwa, wakati kwa sasa hivi anaonekana yeye ndio yuko karibu kabisa na Diamond Platnumz. Lakini majibu aliyoyatoa ni kwamba tumepigiana simu, kwani lazima ni posti tu? Please you. Na hapo alijibu baada ya kuulizwa na Mrisho Brown, hii hujamuishi baby father kweli? Kisha akaweka emoji za kulia, yaani kama kitu cha kusikitisha, huzuni, Zari kutomposti Diamond Platnumz. Mbona wanawake zake wengine ambao amezaa nao hawajaulizwa? Ni kwa nini Zari ameulizwa? Mpenzi mtazamaji, usisahau kudropisha comment zako hapo chini. Lakini kitu kikubwa tu ni kwamba wanawake wa Diamond Platnumz aliozaa nao kina Hamisa, Zari na Tanasha wameshaungana, na ndio maana hawajamposti Diamond Platnumz katika akaunti zao za Instagram wala Insta story wala katika mitandao yoyote ile ya social medias. Badala yake wameamua tu kumpigia simu. Na hii kwa upande mwingine ni kama surprise kwa Diamond Platnumz kwa sababu hajategemea kuona hivi. Ashazoea siku yake ya birthday wanawake zake wanamposti katika mitandao yote ya social medias, tena wanashindana kuandika.
Sasa mimi nikuambie tu mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante, na utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia akaunti zetu za mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kwa jina moja tu la Kim Media.